Bunge la tetemeka, bunge la tekwa vibaya na hawa manguli bwana, wadau wa michezo nchini Tanzania kutoka klabu mbili zinazoshabikiwa zaidi, yani klabu ya Simba pamoja na Yanga. Bwana, hapa yupo Ali Kamwe, bwana Ahmed Ali pamoja na Manara ambao waliibuka bungeni leo. Bwana, salamu ni kunyosheana mkono tu, na Spika ameuliza kwamba je, huo mkono ni salamu ama ndo yale magoli matano ambayo kimsingi klabu ya Simba ilipigwa na watani wao Yanga. Sasa tuone ilivyokuwa vuta ni kuvute bungeni. Bwana, watu walishangilia sana kuona wadau hawa wa mpira wameinuka na wananyosha mikono yao juu.
Na kabla hatujaendelea na ratiba yetu, nitaleta kwenu matangazo nilionayo hapa mbele, na tutaanza na tangazo la wageni. Kwanza ni wageni walioko jukwaa la Spika, na tutaanza na wageni wangu ambao ni ndugu Jarvis Matia ambaye ni naibu katibu mkuu wa CPA. Karibu sana. Yupo pia ndugu Joy Pumathi ambaye ni katibu mtendaji wa ALMA. Karibu sana. Yupo pia Dr. Abraham Mzava ambaye anatoka pia ALMA. Karibu sana. Yupo pia Dr. Samuel Nhiga kutoka Wizara ya Afya. Haya, yupo pia ndugu Lea Ndekuka kutoka Wizara ya Afya. Karibuni sana. Wapo wageni 25 wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hawa ni wadau mbalimbali wa vyama vya siasa. Yupo Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi. Karibu sana. Yupo ndugu Zitto Kabwe, kiongozi wa chama cha siasa ACT Wazalendo. Asante sana. Asante sana. Sasa wageni mkipunga mikono tunakuwa hatuelewi kama mnapunga zile tano au mnapunga mkono kwa mara ya kusalimia. Haya, asante sana. Yupo pia Dr. Padri Charles Kitima ambaye ni katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC. Karibu sana. Asante sana. Yupo pia Juma Ali Hatibu ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha siasa ADA TADEA. Karibu sana. Karibu sana. Yupo pia Anamringi Macha, makamu mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa ambaye pia ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara. Asante sana. Yupo pia Doyo Hassan Doyo, mwenyekiti kamati ya maadili ya Baraza la Vyama vya Siasa ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha siasa ADC. Karibu sana. Yupo pia Abdul Mluya, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya siasa. Haya, ngoja kwanza. Mwenyekiti wa kamati ya bunge na siasa ya Baraza la Vyama vya Siasa ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha siasa DP. Karibu sana. Haya, yupo pia ndugu Juma Duni Haji ambaye ni mwenyekiti wa chama cha siasa ACT Wazalendo. Karibu sana. Yupo pia Askofu Benson Bagonza ambaye ni askofu KKKT Diocese ya Ngara. Karibu sana. Haya, yupo pia Askofu Emmaus B Mwamakula ambaye ni mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania. Karibu sana. Yupo pia Vuai Ali Vuai, naibu katibu mkuu mstaafu CCM Zanzibar. Karibu sana. Yupo pia Dorothy Semu ambaye ni makamu mwenyekiti bara wa chama cha siasa ACT Wazalendo. Karibu sana. Yupo Dr. Lilian Badi, mwenyekiti wa baraza la mashirika yasiyo ya kiserikali. Karibu sana. Yupo Dr. Rose Reuben ambaye ni mkurugenzi mtendaji TAMWA. Karibu sana. Yupo Ndoge S Ndoge ambaye ni mweka hazina na mwenezi wa chama cha siasa AAFP. Karibu sana. Yupo Rukia Kasim Ahmed, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa la chama cha siasa CUF. Karibu sana. Yupo Shaffih Dauda ambaye ni mwanahabari. Karibu sana. Haya. Yupo Ahmed Ali, meneja habari na msemaji wa Simba Sports Club. Karibu sana. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge. Haya, asanteni sana. Yupo pia Ali Kamwe ambaye ni meneja habari na msemaji wa Yanga. Haya. Haya, asanteni sana. Yupo pia Haji Manara, mdau wa michezo. Haya, asante sana. Yupo Abdalla Mhomba ambaye anaitwa pia Mzaramo wa Simba, huyu naye ni mdau wa michezo. Karibu sana. Haya, asanteni sana. Yupo pia ndugu Yohana Musa ambaye ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Dodoma. Waheshimiwa Bunge, tunao wageni mbalimbali wa wengine. Tunao wageni 8 wa Mheshimiwa Naibu Spika ambao ni wajumbe wa kamati ya siasa kutoka wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam. Karibuni sana. Karibuni sana. Mheshimiwa Naibu Spika anao wageni wengine 17 ambao ni wajasiriamali wa kata ya Bonyokwa wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Tumike Malilo. Karibuni sana. Waheshimiwa wabunge, tunao wageni wa Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, waziri wa madini. Hawa ni waandishi wa habari za michezo kutoka Global TV. Karibuni sana. Tunao wageni 23 wa Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni waziri wa mipango. Na hawa ni Mheshimiwa Haya, hawa ni wageni wa wabunge wawili kwa maana ya wageni 23 wa Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais Mipango na Mheshimiwa Issa Mtemvu. Hawa ni walimu wakuu kutoka halmashauri ya manispaa ya wilaya ya Ubungo mkoani Dar es Salaam. Karibuni sana. Tunao wageni wanne wa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI.